Mimi ni kijana kama nyinyi, nimetoka street kama hivyo hivyo nyinyi, lakini Kisauni Justice Center kutoka hapa kwa wakombozi kwa navuta bangi ile mbaya, lakini nini nikaamua wakanitoa wakanichange mpaka sasa inakuwa mtu poa ile mbaya.
Tuko hapa kwa sababu ya maslahi yetu, sawa? So msitumike, msidanganywe, oh, sijui muende hivi, mkuje hivi, msupport, hapana.
We also call upon the government to provide access to services, affordable health care, create specialized solutions for issues affecting street-connected children, youths. It's not possible to create these solutions if we can't work on improving their unique skills and experiences of working with or as street-connected children, stroke youths and women.
Tuna hapa kuhamasisha kitu cha kwanza, kutotumika na wanasiasa kwa mambo ya violence, mambo ya kuleta vurugu hapa na kule, na kuwaweza kila leo tunavyopata nafasi kuwapatia elimu ya kuweza kukuza vipawa vyao ambavyo wako navyo.
Hawa ndugu zetu hawana medical cover, wanaishi maisha ambayo hayaeleweki. Pia upande wa education, kama serikali inaweza kuweka mikakati ambapo venye wanaweza saidika kwa upande wa elimu, inaweza kuwa tumewa empower in one way or another.
Kama mimi nimefunga sasa hii, ni mpaka nizunguke nichukue mtoto wa mtu niombe na yeye ndio nipate na mimi cha kujistiria. Na nikizunguka vile nitazunguka na mtoto wa watu, ni chenye nitapata mimi niganye na mamake. Hasa kwa mimi ningeomba, sina ID ya kwanza, ningeomba kama mtu atanisimamia nichukue ID niweze kupata kazi.
Na ile maisha ambayo mimi napitia pamoja na mastreet wenzangu ni maisha magumu sana. Maana ile maisha ambayo tunapitia, hatuna makazi kitu cha kwanza, mama zetu wanaomba, sisi wenyewe baba zetu mpaka waibe ndo tulishwe, wengine hatuna baba, wengine mama zetu ni viwete. Sasa maisha haya kama kutafuta pesa yenyewe ni vigumu sana. Ukiomba mtu anakwambia nenda kasome, na ukiangalia masomo yenyewe mzazi wako hana pesa. Sasa ushaona unabidi sasa uibe ndo ule.
Kwa majina naitwa Edwin Shamir. Mimi ni Executive Director Together for Society. Leo hii tumekuwa tukisherekea siku ya wale watoto wa street kati ya ulimwengu mzima, na hatujaanza leo, tumekuwa tukishirikiana na other partners. Last year tuliweza kushirikiana na Embassy ya Norway, tukaweza kutetea maslahi ya watoto, na last year tuliweza kufanya katika eneo la Nairobi. Na kulingana na sherehe ambayo tulifanya na kuangalia maslahi yao, tuliweza kuregesha takriban watoto 9 katika shule. So leo hii tulisema ni vizuri tusherehekee na watu wa nyumbani Mombasa. Tukasema sisi kama shirika la Together for Society na other partners like Kisauni Social Justice Centers, Pazuri and other organization, tukuje pamoja, at least tukuje tushike hao wandugu wetu.